Dunia katika hali hiyo mbaya zaidi. Chama cha KUPPET tawi la Busia limesuta vikali wazazi wanaovamia shule kutokana na matokeo duni ya mtihani wa KCSE mwaka 2024. Chama hicho kinasema hatua hiyo inaweza kuwa na athari kiwango cha masomo hata zaidi. Katibu mkuu wa KUPPET tawi la Busia, Moffat Okisai, ameelezea kughadhabishwa na uvamizi ulioshuhudiwa kwenye shule tano, wazazi wakishinikiza kuondolewa kwa walimu wakuu wa shule hizo. Okisai anasema kwamba suluhu la matokeo duni sio kuwahamisha walimu wakuu, bali ni wazazi kuwaunga mkono walimu pamoja na kufuatilia kwa karibu elimu ya wana wao.
Na pia baadhi ya wazazi ambao hawalipi karo hata kidogo. They don't facilitate hata kupatia watahiniwa the requirements needed in school, na wako mstari ya mbele kudai matokeo bora. Itoke wapi? Tuko mstari ya mbele kutazama kibanzi iliyo kwenye macho ya walimu. Iwapo tabia ya kuangaisha na kuchochea walimu haitakoma, sisi kama chama cha KUPPET tawi la Busia tutasihi tume ya kuajiri walimu ipatie walimu uhamisho ya lazima, na wanafunzi na watoto wafundishwe na wazazi wakisaidiwa na ulimwengu. So that kind of behavior must cease forthwith.
Na tusalie kwenye masuala ya elimu ambapo wakuu wa shule za sekondari eneo la Thika